Yako. Nataka kuwaita watu wa Riandira ambao ndio host school
Chairman.
Kwa sababu muda umeenda sana, masaa ya haya.
Allow me to briefly explain the program for the benefit is employed in the boda boda sector too shall not be denied the opportunities as well as training in safety skills and equipment such as reflector County Assembly, some of whom are here with us, for their support and cooperation. In Mucholata, Kimoyas, Kiambu, Ndiritu. This is a challenge that we embrace and have already made progress.
Mheshimiwa Kabinga ndiye mheshimiwa wa Mwea constituency, apewe heshima yake. Miaka 5 ikiisha, mtakwenda kwa uwanja, mtaamua mnataka kumrudisha ama mtoe yeye. Mambo ni mawili tu. Scorecard iko na mwananchi wa kawaida, kweli ama urongo? Anne Waiguru ndiye governor wa Kirinyaga County kwa wakati huu, hata yeye apewe nafasi yake ama namna gani? Apewe nafasi yake, adischarge her mandate. Wakati ukifika huko mbele, nyinyi wananchi wa Kirinyaga ndio mtaamua mnataka nani, ni yeye ama ni mwingine. Nyinyi uamuzi ni wenu. Ile kitu iko, watu waheshimiane. Mimi nasikia wengine wanataka title, hata mimi nasema ikuje basi. Si inaleta maendeleo hii Kemri? Kwani inapepwa na mtu? Si ni ya watu wa Kirinyaga? Kwa hivyo tusaidiane na tuheshimiane. Mahali mtu wako apewe heshima yake.
Kusema hii barabara watu wetu wamekufa zaidi, kutoka Makutano kwenda Sagana, kutoka Makutano kwenda Ngurubani huko, watu wa miraa wanakimbiza magari, watu wanaenda ovyo ovyo, wameua watu wetu. Tunataka bumps ziweko, tunataka dual carriage way iweko barabara mbili, na ule mtu atakimbia mpate yeye, mjue polisi mfanye kazi. Kutoka leo I'm giving you orders kama Wakang'ara, mkipata mtu anaendesha ovyo ovyo mweke ndani. Baude bega. Hapa Kirinyaga sio mambo ya kucheza. Tunataka contractors wote wale wanapatiwa kazi, hata kama ni damu ama ni maji ama ni barabara ama ni hapa Kemri, waandike memorandum of understanding. Watu wa Kirinyaga watasaidika namna gani? Kama ni huko university KTI, hakuna say katika Kirinyaga. Tulifanya makosa, twamabaiciainire tukimabe thukuru, riu ni mumekaga ati me maiki. Mundu wa Kirinyaga ndangiandikwo kuu bondi ni ya kuma kunene. Twathie kuria Domba the same, mungithi damu hakuna faida. Bwana Kabinga, tunataka nyinyi mkienda bunge mseme tunataka memorandum of understanding ya kila contractor akiingia Kirinyaga asaidie watu wa Kirinyaga. 50% ni watu wa Kirinyaga. Bau ni bega kana ni boru? Hata hii Kemri mimi nasikia mnapiga kelele mingi, mimi ndio nilianza hiyo nikiwa kansula. Hata ule Kanywera tulikuwa na yeye. Tunataka hii, wakati wa Ndathi walikataa kusaini memorandum of understanding. Wakati wa Madam Minji Minji wanakataa kusaini memorandum of understanding. Tunataka Mheshimiwa Kabinga mshikane nyinyi nyote, MPs, MCAs, governor, senator, mwambie watu wa Kemri. Hata sisi kama wazee tunataka hata county commissioner akuye hapa waandike memorandum of understanding. Tunataka shamba 100 acres, wasaini, waseme Kirinyaga tutafaidika 50% ni hao, 50% ni watu wa Kirinyaga. Kama iko kazi 20, 10 ni ya Kirinyaga, hiyo ingine ni kutoka nje.
Hiyo mradi tunazungumzia hapa ya KEMRI. Na hii kitu tuache story mingi, na wale wamepatiwa story mingi, tuache story mingi. Hii KEMRI, na nataka wale hawajajua wajulie hapa. Hii KEMRI ilianza mwaka wa 2010 wakati mimi na mmoja anaitwa Kanywera na mwingine chairman wa KEMRI anaitwa Chokwe na mwingine MD ama managing director wa KEMRI anaitwa Mpoke. Tukakunywa chai pahali inaitwa Renana Court mwaka wa 2010. Tangu 2010 sisi ni story tu, na hii ni mradi ya 15 billion ambayo itakuja hapa, watoto wetu wapate kazi, watu wote Kenya mzima wawe wanakuja Mutithi kupata matibabu. Na mimi ile najua kama ilivyosemwa na mwenzangu Bwana Jomo, mimi mwenyewe nimeona ile memorandum iliandikwa na serikali ya Bwana Ndathi. Serikali ya Governor Waiguru ikakuja na ikasema inataka marekebisho. KEMRI ikafanya marekebisho, wakasema iko kitu moja mbili wangetaka wazungumze, na hii kitu imekaa 2 years. Kwani memorandum inazungumziwa miaka ngapi? 2 years imeisha. Kama haijaisha niambiwe haijaisha. Na ndio nasema hii kitu tuache story. Hii kitu ni mradi ya Mwea, na Mwea inaonewa kwa miradi sababu hatuna miradi sisi. Na wakati Mungu anatuletea moja, watu wanaleta story. Mimi nasema story ziishe. Na hiyo kama nitakufa nitakufia hapo. Hii kitu story ifanye nini? Ishe. Na mimi nasema kama kuna kitu KEMRI hawajafanya, serikali nasema governor atuite, atuambie ni hapa na hapa. Mimi mwenyewe ni medalist wa negotiation and peace. I'll go to KEMRI. I'll make sure that they do it. Lakini tuache story na kudanganyana. Bwana Deputy Governor, with all due respect, wewe mwenyewe ndio ulikuja mbele ya kamati ya minister ambayo ilikuwa inaongozwa na Bwana Matiang'i, na ukasema wewe umetumwa na governor kusema ya kwamba mnataka hiyo shamba igawanywe mara mbili, eka 30, eka 30 iheo KEMRI, eka 70 inyue mwe county muoe mwake manyumba. Na hii tukasema hiyo haitakuwa. Watu wa Mwea hiyo tumesema haitakuwa, haitakuwa, haitakuwa. Na mimi nimesema hata kama nikufia hapo, mimi nitakufia hapo. Na hii story tuache, story tuache, story tuache, hapa hakuna story. Mimi nimekasirika sababu kila wakati tukizungumzia hii neno yeye ni siasa, siasa. Mimi ndio ninapata hiyo bilioni 15, bilioni 15 irathi gwakwa muciĩ. Githĩ ti inyuĩ muone mawĩra inyuĩ? Na tũgũcoka tuge ni story, story aina gani? Hapa hakuna story. Na hiyo speech yako kama umekuja kutuambia mambo ya story ya memorandum, leta hiyo memorandum draft niende nayo, na nitakuletea kutoka KEMRI Tuesday, ndio mradi uanze Wednesday. Hii kitu imenikasirisha na sitaki kuzungumza mengi juu yake.
Andu aitu ndamuria kaĩ tũtena ciana ingĩthomera gwitũ? Nĩ mũkwenda ciana ici thoma cia gwitũ ikonaga gwa kũthiĩ thukuru? Kĩu nĩkĩo maana ya kĩndũ gĩtagwo MOU. Tũngĩaga kwandĩkanĩra ta rĩu kũrĩa Thiba Ndamu twerirwo na kanyua tukĩrwo 30% ĩkandĩkagwo andũ a Kĩrĩnyaga. Nĩkĩo tũraugire na niĩ my MCAs na mheshimiwa Kabinga ndamoria na gĩtĩo, rekei tũke tondũ memorandum ĩyo ĩna kĩndũ tuongereire na nĩ ngũmũtarĩria ndĩmwĩre. MOU ĩyo ya KEMRI ĩrauga ũũ: chairman wa KEMRI wa Mwea wana Kĩrĩnyaga akorwo e Mũkĩrĩnyaga. Ũguo nĩ kũria ũru, ũguo nĩ kũria ũru andũ aitũ. Tũgacoka tũkauga casual laborers arĩa makandĩkwo gũkũ 80% makorwo ma Mwea ma Kĩrĩnyaga. Ũguo nĩ kũria ũru, na andũ acio nĩ metĩkĩrire ndeto ĩrĩkũ? Rekei ndĩmũganĩre karũgano uga ĩndo tũrarĩ na Senate Bwana Kabinga mũthenya wa kiumia gĩthiru, komiti ya health ya Senate, na komiti ĩyo nĩ ĩraugire Jumatano ĩgũka gũkũ gwitũ county government mena andũ a KEMRI marũgamĩrĩre ũrĩa ngavana arenda macaine tũmabe taito mũthenya ũrĩkũ. Ũguo nĩ ũru kana nĩ wega? Taito nĩ mũgũnda wa Mwea, KEMRI nĩ mũgũnda wa Mwea, nĩ mũgũnda wa inyuĩ wa Kĩrĩnyaga, no tũbana ta custodian a indo cianyu ma ona Ngai no anyone ndĩngĩirekereria ndĩtamũteithĩtie. Nĩ ũhoro wa ma.